Na nimekuwa nikitafakari kile ambacho kimetendeka ibada ya leo na kile kimetendeka juzi, na kwenye kutafakari jinsi Mungu ametusaidia tangu Friday mpaka jana Saturday, leo Sunday, na vile ibada imekuwa na uwepo mwingi wa Mungu. Roho Mtakatifu akaniambia, ndio maana nilisema uzungumze kuhusu kazi za Roho Mtakatifu. Sema amina. Nini kimefanya ibada mpaka ni kama ndio tunaanza mkutano? Kwa sababu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ujumbe wa leo, kile ninachokizungumzia ni kazi za Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu. Na nimeona wakati tulikuwa tumeketi, nimeona mke wangu akiwa ameshikilia simu akiwa anaimba, na niliposikiliza, maana nimeketi pale karibu, alikuwa anaimba sio kile kinaendelea, kwa sababu waimbaji walikuwa wamemaliza kupraise na kuworship kabla watumishi waanze kuperform. Nikasikia ni wimbo amepewa. Huo wimbo anaimbwa ni wimbo mpya, sijawahi kuusikia. Na kawaida ya waimbaji, nafikiri hata hawa, wimbo ukishuka, akiwa na kitabu na kalamu atauandika, akiwa hana basi atatumia simu kurekodi, ndio asisahau vitu fulani vya muhimu. Na bado anithibitisha kwamba ni Roho Mtakatifu ametaka nizungumze hilo. Ubarikiwe sana my wife. Ubarikiwe sana. Na uko smart sana. Simama, uko smart. Mimi sijawahi jua ukivaa tai unatokelezea smart namna hii, kwa sababu tangu nimeoa hajaivaa tai, leo ni mara ya kwanza. Sasa nimepata mahitaji mengine ya kwamba nikifanya shopping za tai zangu mbili zake mbili. Ubarikiwe sana. Amen. Asante. Kwa hivyo ujumbe ni kazi za Roho Mtakatifu. Ni kwa nini tunapokusanyika nakuta ya kwamba furaha watu walionayo huwezi elezea. Huwezi elezea. Watu wana smile, watu wanacheka, watu wanaruka na hawajaambiwa na mtu ruka. Wanacheza bila kuambiwa na mtu cheza. Wanatabasamu, wanaleta pesa kwa madhabahu, wanabariki mtumishi Mungu. Si kwamba kwa sababu wameshiba, hapana. Si kwa sababu pengine wana pesa, ni Roho Mtakatifu. Kwa maana kwenye kuimba kuna unabii wenye Mungu anaachiliaga. Na mtu wa rohoni ambaye tayari Roho Mtakatifu ako ndani yake huwa ana connect haraka, anajua hicho kimetamkwa ni changu. Na kanuni ya baraka lazima ujue ya kwamba inaambatanishwa na sadaka. Sema amina. Wakati unatoa sadaka, mwimbaji akiimba, mhubiri akihubiri, una seal. Kusili ni kuweka nini? Muhuri. Unapiga muhuri ya kwamba iwe hivyo kwa maisha yangu vile amesema. Sema amina. Kwa hivyo wakati anazungumza, anaimba, ni unabii anatoa. Ni unabii. Kwa sababu unabii unakuja kwa njia tofauti. Unaweza kuja kwa ndoto, unaweza kuja kwenye maono. Mtu anapewa maono, ni unabii anapewa. Unaweza kuja kwenye maombi, unaweza kuja kwenye kusoma neno, unaweza kuja kwenye mahubiri, unaweza kuja kwenye kuimba. Akaimba akasema ni Mungu tu. Wanaulizaje? Tumefikaje hapa? Ni Mungu tu, si mtu mwingine. Si mwingine. Ukisikia amesema maneno hayo, kuna vipindi amepitia. Na alipokaa kwenye vipindi hivyo vilipopita, ndio wimbo ukaja. Hakuna wimbo unakuja wenye ujumbe fulani kama hakuna mapito aliyotangulia. Lazima kuna mapito alianza. Wimbo unakuwa ni finishing ya mapito yale. Kwa hivyo kuna mahali ametoka. Kwa njia rahisi ni kwamba anajaribu kutuambia hivi, wanadamu wangeulizwa nisingekuwa jinsi nilivyo leo. Wanadamu watoe maoni, hawangekubali niwe jinsi nilivyo, hata nimefika leo nisingefika. Unaona Roho Mtakatifu ni mzuri. Pia ananiambia hebu Fanya vile tunafanyaga. Mfalme wa mbinguni, pokea utukufu na heshima. Usinitukuze Bwana, mtukuze mwanao. Chochote nachongea, mbingu ipokee utukufu. Yesu aliye bora zaidi ya malaika wote, maserafi na makerubi wakamtukuze mwana wa Mungu. Nisaidie kutumia muda, niongee hata kama dakika 10, lakini Bwana kwa dakika 10 niongee maneno zaidi ya 200. Utukufu na heshima ni vyako. Chukua akili yangu na nguvu zangu, nipe akili yako na nguvu zako. Chukua maneno yangu, nipe neno lako. Pokea heshima sasa na hata milele. Amen. Sema amina. Kwa hivyo naomba ufahamu ya kwamba kuna vipindi amepita akafika hapa, na akiamini ya kwamba ni Mungu tu. Kwa hivyo kusema ni Mungu tu, anampa utukufu kwanza. Cha pili, anakufahamisha wewe usiyejua hapo alipo hakuanzia hapo, kuna mahali ametolewa. Na pia anakuonyesha kile unapitia, aliyemtoa atakutoa na wewe, aliyemuinua atakuinua pia. Kwa sababu ya nini? Roho Mtakatifu. Mwingine akasema usicheze na Mungu wangu, cheza na wengine lakini si wangu. Ni kweli. Eliya alipojua haya maneno alizungumza kile mtumishi amezungumza. Alisema ili julikane Mungu wa kweli ni nani, ni sadaka itaamua. Ndio ujue vile nguvu ya sadaka, vile sadaka ina nguvu. Akasema ni sadaka itaamua. Hakuna makofi tutapiga, hatutaita keyboardist wala nyimbo za tenzi, sadaka ndio itaamua. Toeni sadaka tuone Mungu wa kweli ni yupi. Akasema cheza na mwingine lakini si Mungu wangu. Akasema ukinigusa umemgusa Mungu. Kwa sababu maandiko yanasemaje? Ukigusa mtumishi umegusa jicho la nani? Ni Roho Mtakatifu huyu. Anagundua ya kwamba kwa nini amesema hivyo? Kuna watu wanapitia vipindi. Kuna mtu unapitia vita, hivyo ametumwa tuambie chochote unapitia, wale wanapigana na wewe wanapigana na Mungu uliyebeba. Kwa taarifa nyingine ni kwamba kama hauna Mungu wa aina yake, tafuta Mungu wa aina hiyo. Kama Mungu wako hawezi, tafuta Mungu anayemtumikia. Maana anajua ya kwamba hapa amefika, amepiganiwa. Walitaka asifike lakini amefika. Ndio Daudi akasema kwamba kwa msaada wa Bwana ninaruka ukuta. Kwa sababu siku ile Sauli alipanga kumuua Daudi kupitia binti yake aliyekuwa ameolewa na Daudi. Daudi alipitia kwa dirisha. Na uzuri Daudi alikuwa 1 GB kama Apostle Murwa. Alikuwa 1 GB. Kwa hivyo aliingizwa kwa kikapu. Hakuwa na 8 GB, alikuwa 1 GB kama mimi na Agostino, sisi ni 1 GB na Pastor Mwazo, lakini my wife yeye ni kama 12 ama 11 GB. Sema amina. Daudi akapitia kwa dirisha wakiwa masoja wa Sauli wametumwa kumuua, akapona. Kwa hivyo anapoimba huyu mtu wa Mungu, tufahamu wimbo ni unabii na wimbo ni maandiko matakatifu. Sema amina. Sema amina. Akasema naona malaika wanashuka, mwingine watatu, kwa sababu kilichobadilisha maisha ya Yakobo si maombi, ni pale alitoa sadaka akakutana na malaika. Na alipokutana akatambua hapa ni hapa sikuachi hapa. Aachu mtu hapa. Mwambie aachu mtu hapa. Aachu mtu hapa. Akasema niache, aachu mtu hapa. Nipatie cha kwangu leo ndio nikuachilie. Sema amina. Fanya aachu mtu hapa. Aachu mtu hapa. Nipatie cha kwangu wewe. Sema haleluya. Kukawa na mapambano mazito sana. Na kwenye mapambano akamwambia basi umepigana na wanadamu umeshinda, umepigana na malaika umeshinda. Jina lako hautaitwa Yakobo tena, utaitwa nani? Israeli. Alikutana na malaika. Sema amina. Mke wa Manoa alikuwa tasa. Alikuwa tasa mamake Samsoni akiwa shambani. Alipokutana na malaika utasa uliondoka, Samsoni akazaliwa. Mariamu alipokutana na malaika alipata neema kuliko wanawake wote. Malaika anakupatia neema kupita watu wengine. Akambeba Kristo Yesu. Kufikia hapo sema aacho mtu hapa. Sema kazi ya Roho Mtakatifu. Asante Logibo. Number 1, Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu.
Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu, nguvu ya Mungu. Tunafahamu ya kwamba hata kwenye magari kuna magari yenye nguvu, kuna magari yasiyo na nguvu. Uongo ama kweli? Na magari yenye nguvu ndio beba nini? Mizigo mikubwa. Ukienda kule poti kuna magari yanaitwa forklift. Forklift kazi yake ni kupandisha mizigo juu ya nini? Ya magari. Ndio kazi yake. Kuna katapira, tunajua kazi yake mabarabara. Kuna estafeta ili iko na mkono inatembea haina matairi ya kawaida magari mengine. Ikifika kwako umepewa notice ya kuhama, usipohama ikifika inainuaga mkono da repa, alafu inachota mchanga kwa tipa. Hiyo pia si ni gari aina hiyo, mashine aina hiyo, kwa sababu ina nguvu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni nguvu, ni nguvu ya Mungu ambayo inakaa ndani ya muamini. Sema amina. Maana Roho Mtakatifu ikiwa ni nguvu, jambo lingine kwamba Roho Mtakatifu ni utatu wa Mungu. Sema utatu wa Mungu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu hawezi fanya kazi peke yake bila Roho Mtakatifu. Yesu hawezi fanya kazi peke yake bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni utatu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni halali kabisa kwamba kwa kila muamini anapaswa kuwa na Roho Mtakatifu. Ikiwa umeokoka hauna Roho Mtakatifu, basi kuna kitu kimepungua. Kuna kitu kimepungua. Lakini ili ukamilike kama Mkristo unaenda mbinguni. Ili ukamilike kama Mtanzania lazima uwe na kitambulisho cha Tanzania. Kama Mkenya kitambulisho cha Kenya. Na ukihamia Tanzania na ni Mkenya umeamua kuwa citizen wa huko, lazima uwe na vyeti halali vinavyokuruhusu kuwa nini? Mtanzania. Sema amina. Kuna watu wanaishi Marekani wana vyeti halali vya kuishi wapi? Marekani. Roho Mtakatifu akiwa ni watatu ndiye anakupa uhalali. Sema uhalali. Anakupa uhalali wa kuwa mwana wa Mungu. Kwa sababu asante pastor, anakupa uhalali kupata nini? Hati miliki. Anasema katika Warumi ya kwamba Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa nani? Wa Mungu. Sisi anashuhudia sisi ni wana wa Mungu. Sema amina. Roho Mtakatifu ni utatu wa nani? Wa Mungu Baba, Mungu Mwana. Kwa hivyo akiwa ndani yako, zile kazi zinafanywa na Mungu anazifanya. Zile kazi zinafanywa na Yesu Kristo anafanya. Sema amina. Wana ushirika hawa. Wana ushirika. Wana ushirika. Hakuna anayefanya kazi peke yake. Kwa hivyo ni makosa sana ya kwamba wakati kanisa linakosa ushirika, tatizo ni kwamba si makabila mbalimbali, tatizo si viwango vya masomo, tatizo ni Roho Mtakatifu amekosekana. Lakini Roho Mtakatifu akiwa, watu watafanya kazi kwa umoja. Mkutano umefanikiwa kufikia sasa. Watu wameokoka, watu wamepona kwa sababu Roho Mtakatifu amehusika na sisi kwenye matayarisho mpaka mwisho. Patie mtu mmoja high five, mwambie Roho Mtakatifu amehusika. Sema amina. Sasa ikiwa Roho Mtakatifu ni utatu wa mbinguni, hebu sikiza hii. Mungu anakaa mbinguni, Yesu anakaa mbinguni, anakaa mbinguni. Roho Mtakatifu anakaa wapi? Roho Mtakatifu anakaa wapi? Number 1 anakaa mbinguni, number 2 anakaa ndani ya hekalu. Sema hekalu. Anakaa mbinguni na anakaa wapi? Ndani ya hekalu. Sema hekalu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3:16. Nipate msomaji ambaye tutasaidiana tu kwa haraka. Karanja ama Karanja. Nimebaki na dakika 15 Karanja. Wakorinto wa kwanza 3:16. Soma tu. 16. Yeah. Hamjui ya kuwa mmekuwa nini? Hebu twende. Hamjui kuwa mmekuwa nini? Hebu soma Karanja. Naomba watu waelewe. Hakuna technician anaweza akasaidia mtu wa Msomaji Biblia ama mtu yote, hata Asha Mike. Yes, soma sasa. Asante Pastor Grace. Yes. 3:16. Asante. Asante sana. Keti. Asante. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mstari wa 17, na kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo nyinyi. Sema amina. Yaani ukisikia kwenye mwandishi wa kitabu cha Wakorinto akiwa ni Mtume Paulo, anaanza kwa kusema ya kwamba hamjui, inamaanisha hawakukuwa hivyo zamani. Lakini sasa wanafahamishwa wajue ya kwamba kuna vitu vilivyoishi ndani mwao, lakini tangu walipookoka na Roho Mtakatifu anakaa ndani mwao, wanapewa taarifa wajue kwamba wao ni hekalu la nani? La Mungu. Na kama kuna chochote ambacho si cha kimungu kimo ndani mwao, basi wanapaswa kukitoa kwa sababu wamekuwa hekalu. Hekalu ndio Mungu anakaa. Hekalu tunaabudu, hekalu watu wanaimba, hekalu watu wanaomba, hekalu watu wanaombewa, hekalu watu wanapona, hekalu watu wanatendewa miujiza. Sema amina. Kama sisi ni hekalu, basi ni wazi ya kwamba wewe ni mali ya mwenyewe, ni mali ya mtu. Yaani Mungu ana uhalali ndani yako, malaika wana uhalali ndani yako. Vile wanafanya ibada mbinguni, wanatakana waifanye ibada ndani yako. Ina maana kwamba ni makosa mno wakati mtu anaanzia ibada kanisani. Ibada inatakana ianzie kwa nyumba yako. Kabla hujakuja kanisani, ibada imeanza. Lazima ukuje ukiwa umetayarishwa, umejitayarisha mwenyewe kwamba unaenda kufanya ibada, unaenda kuabudu, na kwenye kuabudu kuna anayefanya ibada ndani yako. Kama sisi ni hekalu, ndani yako kuna madhabahu ya Mungu. Ndani yako lazima kuwa na keyboard basi. Ndani yako lazima kuwa na microphone ziko hapa, kwa sababu madhabahu si ziko. Ndani kuwa na amplifier. Ndio maana stima ikienda, tukianza kupiga makofi, unaona hata hakuna haja ya keyboard. Uongo ama kweli? Tukizima vyombo, watu akiamsha sauti hapa, kuna watu akianza kuomba ni kama horn speaker, kwa sababu ndani yake kuna speaker za kiroho. Sema amina. Sema amina. Kwa hivyo ni ajabu sana wakati watu wanaimba wanapiga makofi huko hivi. Watu wanaimba mpaka wanaruka. Wewe unaruka. Sema amina. Watu wanasema jamani, vigeregere mbinguni tumshangilie Bwana. We unatafuna bolgam, unachiu na uko kwa ibada. Huyu ni Roho Mtakatifu. Ukipata bolgam kwa madhabahu utaiacha? Ukipata bolgam hapo utaiacha? Bwana asifiwe. Ukipata makaratasi kwa madhabahu utaacha? Halo, utaiacha? Sasa imekuwaje leo sisi kama hekalu la Bwana tumepata wapi ujasiri? Ibada inaendelea, waimbaji wanaimba, mhubiri anahubiri, watu wanatoa ushuhuda, na mtu anatafuna PK, anatafuna chewing gum. Mtu akona patiko kwa mdomo, akona peremende mdomoni. Huyo mtu ni madhabahu? Basi kama ni madhabahu, si ya Mungu. Maana Paulo amjui imekuwa hekalu la nani? Ina maana hapo nyuma walikuwa hekalu la mtu mwingine, lakini tangu walipompokea Kristo Yesu wamekuwa hekalu la nani? Wewe ambie mtu mimi ni hekalu la Bwana. Kwa hivyo ndani yako Mungu anatarajia sifa zote zinapatikana hekaluni zipatikane ndani yako. Hekaluni watu wanasa, inaweza kuwa uponyaji kwa mtu hata bila kuombewa. Ambia mtu mimi ni hekalu. Sema amina. Hekaluni kuna masengenyo kweli? Hekaluni kuna fitina? Hekaluni kuna vita?
Imekuwaje leo watu wa Mungu makanisani ya kwamba mtu anaweza pata ujasiri akakaa anaongea kinyume na kiongozi wa kwake, anaongea kinyume na waimbaji, na akipewa microphone hawezi imba. Anaongea kinyume na pastor, anaongea kinyume na chairlady, kinyume na chairman, anaongea kinyume na mtoto wa fulani. Kanisani hiyo iko kweli? Sema sio mimi. Ni ombi langu mchana wa leo katika jina la Bwana. Na ombi langu mchana kwamba Mungu wa mbinguni ajivunie maisha yako. Kama hekalu la Mungu, mbingu iwekeze vitu vyake ndani yako katika jina la Yesu Kristo ali hai. Sema haleluya. Vile hekalu linaheshimiwa, vile hekalu linaheshimiwa, Mungu atengeneze heshima yako, atengeneze mazingira yako, atengeneze anga yako. Sema amina. Asante Roho Mtakatifu. Okay, Waefeso 2:22. Waefeso 2:22 Paul. Yes. Waefeso 2:22.
Waefeso 2:22. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Sema amina. Katika yeye tunafanya nini? Tunajengwa kuwa maskani ya nani? Maskani ni makao. Tunajengwa. Huu mjengo si umejengwa na matofali, umejengwa na simiti na mchanga. Kwa hivyo Mungu pia ni mjenzi, yani. Mungu ni mjenzi. Vile mafundi wanakuja wanapima, apime apate measurement ile anahitaji nyumba itakuwa namna gani, aenda akae afanye quotation ambayo itaweza kujenga nyumba imalizike. Matofali atatumika mangapi, mabati atatumika mangapi, mchanga kiasi gani, maji kiasi gani, na labor charge ya fundi atakayejenga atahitaji kiwango gani cha fedha. Ndivyo Mungu anafanya. Kabla hujaokoka, Mungu alikaa chini akapiga mahesabu na akaona kabisa kwamba nini kitatumika uokoke ni kitu fulani. Kuna watu waliokoka kupitia uimbaji, wengine kupitia tu testimony ya mtu, wengine kupitia mahubiri, wengine kupitia tu baraka fulani alipewa na Mungu, wengine kupitia labda alisaidiwa kwa njia moja ama nyingine, hali fulani ikamuondokea, akaona hapa lazima nimpe Kristo. Hapana, ni mahesabu yalipigwa na mbingu. Sema amina. Mungu alipiga nini? Mahesabu. Hata wewe kuwa hapa leo, Mungu amepiga mahesabu. Alipiga mahesabu kabisa kwamba utapata nauli, utapata sadaka, utapata fungu la 10, utapata na ziada ya kubariki waimbaji wakati wanaimba. Sema amina. Natangaza kwamba ukitoka hapa popote, kama nyumba zinafanywa repair, natangaza Bwana afanye repair kwa maisha yako, repair kwenye huduma yako, repair kwenye ndoa yako. Sema haleluya. Kwani hii kanisa ilijengwa na mtu mmoja? Si ni mchango wa watu? Kwenye maisha yetu ili tufanikiwe, kuna mchango ambao Mungu atatumia. Kuna watu tofauti ambao Mungu watumia kuhakikisha kwamba amejenga tabia fulani ndani yako kama muamini. Amejenga ujasiri fulani, amejenga imani fulani. Bwana asifiwe. Leo ninaamuru ujenzi katika jina la Bwana. Wengine labda wako kwenye msingi walikiendelea kujengwa, wengine wasafika kwenye ukuta, wengine tayari mabati yamewekwa, kile kimebaki ni finishing ya plaster na rangi, floor kuweka tiles. Wengine nao wasapita hapo, kile wanangojea tu ni madirisha na milango. Wengine nao kile kitu kimeshamalizika, kile wanahitaji ni mlango ufunguliwe, kazi ianze, kile Mungu ametaka ndani. Sema amina. Mungu amekuita kama maskani yake. Yaani wewe ni maskani ya Mungu. Wakitaka mpate Mungu wanakuja kwako. Wakitaka mjue Mungu aone maisha yako vile yanakaa. Naomba Bwana wa majeshi aliye mbinguni awekeze kwa maisha yako vitu vya maana, vitu vya faida. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Okay. Nisikae hapo sana. Sema mimi ni maskani.
Tumeongea kuhusu Roho Mtakatifu ni nini. Kazi namba 1 ya Roho Mtakatifu. Hapo tumezungumzia Roho Mtakatifu ni nini? Kazi. Kwa haraka tu nikimbie. Kazi za Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu anazofanya akiwa ndani ya kanisa, ambalo kanisa ni sisi, ambalo hekalu ni sisi. Kazi namba 1, huzungumza na kanisa. Huzungumza na nini? Akiwa ndani ya kanisa huongea. Huongea na kanisa. Kwa hivyo Roho Mungu kile kinaonyesha ako ndani yako ni communication kati yako na yeye, mazungumzo kati yako na yeye. Ni makosa mno ya kwamba Roho Mungu ako ndani yako na hawezi akakuongelesha. Haiwezekani kabisa. Lazima kuwa na shida mahali. Lazima kuwa na shida. Ukiwa na watoto kwa nyumba na muongei, kuko sawa kweli? Ukiwa kwa nyumba wewe ni mke na mume na hamuongei, kuko sawa kweli? Kuna shida mahali kwa nyumba, lazima kitu fulani kiondoke ili amani ingie. Sema amina. Kwa hivyo akiwa ndani yetu, kazi number 1, huongea na sisi. Anaongea na sisi kwa habari za Mungu wa mbinguni. Anaongea na sisi kwa habari ya hatima zetu za kesho. Anaongea na sisi kwa habari za mafanikio yetu, kwa habari ya kumwabudu Mungu, kwa habari ya jinsi ya kuishi maisha mazuri anaopenda Mungu wetu wa mbinguni. Sema amina. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 7. Paulo, dakika zangu zinaisha. Mlango wa mstari wa 7.
Biblia inasema hivi: yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Aliye na nini asikie nini? Amba Roho ambia nini? Makanisa. Kwa hivyo ina maana kwamba Roho Mtakatifu huchukua habari za Mungu na kutuletea. Yesu akasema kwenye kitabu cha Roho wa Mungu, akasema hivi, chochote kile Mungu ako nacho ni changu. Vitu vyote Mungu ako navyo ni vyangu. Na Roho Mtakatifu atachukua kwa vitu vilivyo vyangu mimi na kuwaletea. Unanielewa? Atatuletea kwa sababu gani? Wakati tuna mahitaji, kwa sababu maandiko yanasema hivi, kabla hatujaomba Mungu amesikia, na tunapokuwa kwenye mawazo amejibu. Sema amina. Kabla hatujaomba afanye nini? Tunapokuwa kwenye mawazo amesikia, na kabla hatujaomba amejibu. Kwenye kuwaza tu Mungu anasikia kile tunahitaji, na kabla uchukue hatua ya kuomba ashajibu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ndio kazi yake. Sema amina. Maana kwa sababu anaongea na sisi, rafiki yako wa karibu ndio hujua changamoto unazopitia. Uongo ama kweli? Rafiki yako ndiye mtu wa kwanza unaweza mwambia, naomba tu uniazime na kitu fulani, uniazime na 5,000, 10,000, tafadhali niazime baiskeli, niazime gari, alafu nitakurudishia. Rafiki si mtu yoyote, rafiki wa karibu. Una uhakika ya kwamba ukimwambia hata kunyima atakupatia. Roho Mtakatifu ni zaidi ya marafiki. Marafiki wanaweza badilishwa na watu, lakini Roho Mtakatifu hawezi badilishwa na mtu. Tumeona watu wakiwa marafiki wa watu, lakini wakatumika kuwasaliti, wakatumika kuharibu maisha yao. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, akiwa rafiki wa kwako, hakuna siku atakusaliti. Sema amina. Huongea na sisi, anaongea na wewe. Kwa nini anaongea? Kwa sababu Yesu alisema hivi, sitawaacha yatima, naenda kwa Baba, nitawatumia msaidizi mwingine ambaye ni Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Unasikia? Na akasema hivi, sikiza kwa makini, akasema hivi, huyu atawakumbusha. Atafanya nini? Atawakumbusha na kuwapasha habari ya mambo yote yatakayokuja baadaye. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ana uwezo kukuambia kesho kutakuwa nini. Anaweza kuambia safari unaenda itafanikiwa ama itafanikiwa. Anaweza kukuambia huyu mtu anakuomba change usimpatie, anapelekea mganga usimpe change.
Sema amina. Anaona kesho. Kwa sababu si kila mtu ambaye anacheka na wewe anakupenda. Kuna watu akikasirika ndio wanacheka. Na kuna mtu ili akumaliza anajua unapendaga nini. Hicho ndicho anatumia kumalize. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Ni kwa nini watoto wengi wadogo unaswa na peremende na biskuti? Kwa sababu watoto wanapenda biskuti na peremende, na kulingana umri wao wanaona ndio kitu cha maana. Hata ukimwambia dota ama maisani kuletea zawadi gani? Dadi niletee biskuti, niletee lollipop, niletee chewing gum. Unaona? Anaona ni kitu ya maana. Hata unaweza mletea nguo asishughulike nayo sana, lakini peremende ama masnacks, tuseme tu kwa ufupi snacks zote za kila aina, watoto wanapenda. Na hiyo ndio watu tumia kukamata watoto wa watu, kukamata nyota za watoto, kukamata hatima zao. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anajua ni nini moyo wako unapenda, ni kitu gani shetani hataki upate. Sema amina. Yesu akasema Roho Mtakatifu atawakumbusha, na akasema jambo lingine kwamba Roho Mtakatifu atawaongoza. Kwa maana nyingine kwamba Roho Mtakatifu ni nini? Ni kiongozi. Sema amina. Okay, uzungumza na kanisa. Hebu tusomee. Sema Baba nisaidie leo. Okay, wacha tusikae hapo sana. Kazi nyingine Roho Mtakatifu. Kazi nyingine Roho Mtakatifu anaofanya ndani ya kanisa la Kristo, ndani ya kanisa la Bwana, huleta ushirika. Roho Mtakatifu huleta ushirika kati ya muamini na muamini na kati ya muamini na Mungu. Analeta nini? Ushirika. Roho Mtakatifu huleta ushirika. Huleta ushirika. Ukiona maushirika yana nguvu kwenye kanisa, watu wanapenda kuhudhuria ushirika. Home fellowship. Ukiona watu wanaenda home fellowship, chanzo chake ni Roho Mtakatifu. Ndiye anapea watu kiu, kwa sababu kwenye ushirika ndio watu wanapata nafasi ya kuchochea vipawa, kuchochea huduma zao. Pastor Mong'ombe kabla hajakuwa mchungaji, akiwa chini ya Bishop Maura, alikuwa kiongozi wa maushirika. Ulikuwa unaongoza mtaa gani? Ba Yusuf. Kutoka kwa ushirika akawa Asha. Kutoka Asha leo ni pastor. Sema amina. Mungu alitumia ushirika kutambulisha kile kiko ndani yake. Ndio unaona ya kwamba ukiona watu wanapambania madaraka, wanapambania kuhubiri, wanapambania kuimba, mwimbaji anataka aimbe bila kufanya mazoezi, tatizo ni Roho Mtakatifu hayumo ndani. Maana unaweza kosa nafasi kanisani kwa madhabahu, lakini kwa ushirika pale ukapata nafasi. Lakini kuna watu wanaamini mpaka watu watambua kuna bass, watambua anajua kutetemesha sauti, watambua anajua kucheza keyboard. Hata pale kwa ushirika bila keyboard tutapiga makofi na Mungu atakuja. Na hii imeleta shida ya kwamba unakuta ya kwamba kwa sababu yani mtu aliombea mtu akapona mafua, ama aliombea mtu alikuwa amekula chapati nyingi na maharage ilikuwa imeharibika akaendesha, na alipompigia sema kwamba akakumbuka vile pastor wake anaombaga. Pastor anasema kapona kwa jina la Yesu, sio mgonjwa tena. Na akaomba akasema maharage hautaendesha tena, nimesimamisha kuendesha kuanzia saa hii kama vile pastor wangu alinifundisha katika jina la Yesu. Baadaye anamwambia dada ama ndugu, ulivyoomba kweli nimepona, sijanunua Prado tena, ile Prado sijanunua ingine, nimerudisha kwa parking, nimepona. Sasa hapo shida imeleta ya kwamba anaenda anajiangalia kwa kioo, kumbe naweza fungua kanisa na mimi kama watu wanapona, naweza fungua na mimi kumbe. Sema amina. Akija kanisani mchungaji akimuita, anaona mbona leo pastor amemuita bila respect hivyo, mbona muita haraka haraka, na hata juzi aliombea mtu akapona kwa simu, na hajawahi sikia mtu mwingine ameombea mtu amepona kwa simu. Tatizo sio hiyo, tatizo ni kukosa Roho Mtakatifu. Baba, mbona unacheka? Sema amina. Sema amina. Sema amina kubwa. Hebu rudia mstari.
Ya Ufunuo.
Yes.
Ufunuo 2:7. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa.
Sasa leo naomba usikie kile Roho Mtakatifu anaongea na kanisa la Bwana. Kanisa ni wewe, si huu mjengo. Pasipo mjengo huu bado Mungu atakuja tu. Lakini wewe ukikosekana Mungu atakuja. Wewe ndiye mjengo ndio unatoa pesa watu wakuja kanisani. Huu mjengo ndio unatoa watu wakuja kanisani. Lakini watu ndio wanatoa pesa mjengo ujengwe. Kwa hivyo wewe ndiwe kanisa halisi. Kanisa halisi ni wewe. Sema amina. Wewe ndio kanisa halisi. Kwa hivyo ukiingia ibada saa 6, saa 5 na ibada mnaanzaga saa 4, hilo kanisa limechelewa kufunguliwa leo. Vile watu wanachelewa kufungua kanisa asubuhi, morning glory inachelewa. Kuna watu wanaitoka na mchelewa, sema na mchelewa. Hebu sema kwa sauti, na mchelewa. Rudia tena, sema na mchelewa. Sema na mchelewa. Na mchelewa ni makanisa ambayo huchelewa kufunguliwa. Yaani yale makanisa chelewa kufunguliwa ni kwamba wanakuja worship zimeisha, praise imeisha, na hata waombagi anainamisha kichwa, anaangalia viatu na miguu, akimaliza anainua kichwa. Ati hapo ameomba. Ana confirm miguu kama iko sawa, kama iko sawa apanguse kidogo, akimalizia hapa atoe wallet aone kama kuna sadaka arudishe ndani. Alafu cha ajabu ni kwamba wanasinziaga kanisani. Yes, ameingia dakika 5 ashaanza kulala. Unashinda kwani amekesha akiwa amesimama na amechelewa. Na kama sivyo, wacha niwaambie leo, si kila mtu ako na simu kwa mkono anaandika message. Wengine ana chat. Lakini kuna mtu ako na simu ni Bible anasoma, anaandika jumbe unaohubiriwa ili kwamba akienda nyumbani atatumia hata marafiki. Lakini kuna watu anatuma na vibonzo vya mshale vile vina alama ya upendo, alama ya upendo chwa. Uongo ama kweli? Sema amina. Watu kama hao ni kanisa ambalo limefanya nini? Limefungwa. Ukiona mtu anaingia kanisani saa 5, saa 4 na ibada inaanza saa 3, huyo namchelewa. Sema namchelewa. Hebu muulize, ama ni wewe vipi? Mwambie bwana, mwangalie mhubiri na hasira hivyo, lakini mimi nahubiri niende zangu baba. Wasinipige na mawe, lakini pasa wasinipige na mawe. Sema amina. Kanisa linafunguliwa mapema ili watu wenye kufanya usafi waingie. Wenye usafi wakimaliza, wamemaliza kupamba, wametayarisha, waombezi wanaingia, wako hapo wanafanya intercessory asubuhi. Na sometime waombezi wanaweza ingia mapema hata kabla watu usafi. Kwa hivyo hata kwenye moyo wako ndivyo kunafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Ukiwa nyumbani kuna malaika wa maombezi ndani, kuna malaika wa usafi ndani. Jana umekwazwa, wanaanza kuondoa makwazo ukiwa kwa nyumba kabla hujaingia ibada, ili ukiingia ibada upate baraka yako. Sema haleluya. Na watu ambao ninamchelewa, mikono yao inajua ka 50 bob na inajua ka shilingi 100, inajua shilingi 50. Akiingiza mkono kwa mfuko pa, ushajua shilingi 50 ni gani. Hata kama atatoa anaongelesha na mtu ako na 1000, 10,000 ya Tanzania, 50,000 ya Tanzania, hatafanya makosa, atatoa shilingi 50. Na mchelewa kwa sababu hakuna ibada ndani. Sema hakuna ibada. Tukiingia ibada tunamwambia Bwana. Kuna wimbo anasema nifanye kama miss, kama unifinya tazama.
Unifinyange, unifinyange, Bwana nifanye kama wewe, kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama, tazama wakuone wewe, wewe, wewe,
Simwimbe basi. Sema haleluya. Natangaza leo Mungu afinyange maisha yako.
unifinyange.
Roho Mtakatifu afinyange ndoa yako, afinyange watoto wako, afinyange huduma yako. Sema power. Sema amina. Matofali kabla ya kuja kuwa tofali, udongo umefinyangwa. Kama ni mwamba umesagwa kwenye mashini, ukapitia process nyingi tu, ukaja mwisho ukatokelezea tofali. Imechongwa kutoka hapo inapelekwa sokoni. Ukisikia huyu mama anaimba hivyo nifanye, utafikiria ni kinanda kimekonektiwa, amefinyangwa. Ukisikia Martha, not Martha, Christine Beatrice Mwaipaja anaimba mpaka anatingisha kichwa, anasema ule wimbo ameimba unasemaje? Ni Mungu tu, mpaka anafanya hivi. Anaelewa amefinyangwa mahali alipotoka, akatoka ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Yaani hana mashaka, anajua hata mkapambana na yeye hamutaweza, kwa sababu sio nguvu za kwake mwenyewe, ni Bwana ametenda, wala sio nguvu zake. Sema haleluya. Lakini leo watu wameshindwa. Unashangaa mpagani anafanya mtu aliyeokoka anafunga biashara, mpagani anakunyang'anya ndoa. Imekuwaje mpagani akunyang'anya ndoa? Imekuwaje mpagani akunyang'anya ndoa? Mpagani analeta sukuma 2000 na isa, sukuma ya muokovu ya 200 haishi. Tatizo liko hapa, hujajitambua ni nani, hujijui. Mpagani akienda kwa mganga akiambia toa nguo, anatoa. Lala kichalichali analala, lala kifudifudi analala, lala kiubavu analala, rudi kinyume nyume, nenda mbele mbele. Akimaliza akitokelezea, wasema ile mama anauza sukuma yake inatoka China hiyo. Hiyo sukuma inatoka Taki, sukuma ya Taki hiyo. Kumbe mapepo zimejaza mganga kutoka Sumbawanga, mganga kutoka Ukambani, mganga kutoka Nigeria, amemsindika, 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 unafuata. Unakuta kuna mtu kanisani ana biashara ya botiki, ana biashara ya salon, ana biashara ni funda kushona manguo. Hakuna Mkristo anampromote. Wanasema yule Msomali anauza nguo original. Msomali ameamka asubuhi, amechoma maudi, amechoma maubani, ameita maruhani, kwa sababu wanasema kuna ruhani wa kuleta pesa. Ruhani wa kuleta pesa ni majini, ambaye si ruhani wa magonjwa. Yaani kuna majini ya pesa, kuna majini si ya pesa. Unakimbia saa ya Msomali original. Wapi? Kuna mtu wako hapa Mkristo ana hardware, ati Muhindi analeta vitu special. Vitu Muhindi umeje search kwa simu yako mihungu ya Wahindi. Search kwa simu ukimaliza ibada. Muhindi ananua mikate na jaa kwa buti. Anaenda mahali kuna nyani wako. Buti inafunguliwa na kawa. Nyani wanabeba tatu tatu. Nyani wanabeba. Ni vile tu hawana mifuko, wangeweka wapi? Mifukoni. Muhindi akitoka akija supermarket ikifungua, mnapambania mpaka mnapandisha. Muhindi anapandisha bei, mnang'ang'ania. Mapepo za India zinakuita. Wahindi wana mungu wa ndovu. Mungu wa ndovu akitumwa kwako utatoka bila senti kwa mfuko, lakini Muhindi. Nilikuwa naongea na jamaa fulani anafanya hoteli fulani ya Muhindi. Anasema underground kuna shimo. Na ile shimo kuna mungu wa Kihindi ako ndani. Yule mungu wa Kihindi ako ndani ya yale maji. Yale maji ndio ana supply hoteli nzima. Kwenye kunawa mikono mkienda kukula, kwenye kuoga inapitia pale. Underground. Kwa hivyo ukinywa sema hao chefu ni wazuri. Wapi wanajua kupika? Pepo la ndovu hilo. Unakula mpaka unavimbewa. Unakula mpaka unavimbewa. Unakula mpaka unafuriza. Nihubiri sihubiri? Sema amina. Lakini Roho Mtakatifu akikufinyanga, akikujenga, akikutengeneza, cha Mungu kinajulikana ni cha Mungu. Wana wa ufalme, wana wa ufalme, maandiko yanasema kwamba wanaomjua Mungu wao watafanya mambo makubwa. Na kutuma leo nenda ukafanye vitu vikubwa. Na kutuma leo nenda ukageuze mataifa. Na kutuma leo nenda ukageuze mataifa. Sema haleluya. Kama kanisa linajengwa, basi ina maana kuna watu wana vitu vya kwako.
Vile vingefaa kujenga maisha yako. Kuna watu wana pesa yako, kuna watu wana mavazi yako, kuna watu wana TV yako, kuna watu wana gari yako. Vile tunatoa matofali kanisa inajengwa, tunatoa simiti kanisa inajengwa, tunatoa mabati. Natangaza yeyote aliye na kitu chako akose amani katika jina la Bwana. Natangaza wakose amani hao, wakose amani hao. Kila aliye na kitu chako natangaza wasilale, watangaza watalala, watangaza watalala. Wale walio na pesa, wale walio na gari yako, wale ambao ni wateja wa biashara yako, wakutafute wenyewe. Sema power, sema amina. Gusa mtu mwambie mhubiri anamalizia hapo. Simama kwa miguu yako miwili.
Wakitazama maombi.
Sema amina. Tumesema ya mwisho, Roho Mtakatifu anafanya nini? Roho Mtakatifu anafanya nini? Yeah? Tumesema anafanya nini? Nataka kusikia anafanya nini? Analeta ushirika kati yako na nani? Sema amina. Ushirika. Sema amina. Jambo lingine, Roho Mtakatifu analeta mawasiliano ya moja kwa moja. Wewe na Mungu, mawasiliano ya moja kwa moja bila kupitia kwa mtu fulani. Tunajua kwamba tukienda kwa maofisi za waheshimiwa kuna protocol hata makanisani, lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakupatia mawasiliano moja kwa moja na Yesu Kristo, moja kwa moja na Mungu wa mbinguni. Sema amina. Analeta ushirika. Maandiko yanasema msikose kukutanika kama ilivyo kawaida ya wengine, msikose kukutanika. Na moja ya sifa ya kanisa la mitume kilichowasaidia kufaulu katika huduma, kilichowasaidia kwenda mbali ni ushirika. Walikuwa na ushirika wa pamoja wa nyumba kwa nyumba, na wanamega mkate kwa pamoja. Na kwa sababu ya hiyo ndiyo ilimuua Anania. Kwenye ushirika imebeba vitu vingapi? Vitatu. Cha kwanza imebeba baraka. Cha pili imebeba laana. Sema amina. Cha tatu imebeba ulinzi. Angalia, Anania alitoa ahadi akasema, Petero niwekee mkono. Nimeona watu wanaleta vitu hapa. Mimi sina biashara, si mwanabiashara, sina kazi, lakini niko na shamba. Naomba niliuze nilete hapa, na wengine pia nifanye vile wengine wanafanya, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba hakuna alionekana ako nacho na huyu hana. Watu wote waliishi kana kwamba wako na vitu, kwa sababu asiyekuwa nacho alipewa na aliye nacho, na aliye nacho alikani kama hana. Hakuna mtu aliyejibagua. Kwa Anania akaona upendo wa kanisa, akaamua ushirika huu ni mzuri, na mimi nitatoa mchango wa kujenga ushirika uendelee. Akasema niwekee mkono. Akawekea mkono, akaambiwa ukapate mteja. Alipoenda akapata mteja, akaona pesa imekuwa nyingi. Hapana, pale kuna matajiri kuniliko bwana, lazima nisilalie masikio. Mume wangu nakumbuka kwamba tuko na nini? Tuko na school fees hatujalipa. Akaambia, kweli nakumbuka hamujalipa, hakuna shida. Hatujalipa karo. Fanya hivi, pesa ni pesa ngapi? Milioni 5. Tupeleke milioni 2, milioni 3 acha. Milioni 1 school fees, milioni 2 tuanze biashara. Milioni 1 biashara, milioni 1 tuweke kwa benki, itatusaidia wakati mwingine. Na wakakubaliana na mama kwa sababu ya nguvu ya ushirika. Anania akafika, na kwa sababu hajui kwamba Roho Mtakatifu ako pale, Roho Mtakatifu alikuwepo pale wakipanga, akiombewa. Akauliza na Petero, nani amekujaza moyo wako? Mbona shetani amejaza moyo wako hata kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Maana hauambii mwanadamu uongo, unadanganya Roho Mtakatifu. Ghafla Anania akaanguka chini akafa. Nini kimemuua Anania? Nguvu ya ushirika. Maana ameleta chachu kwenye ushirika, analeta roho ya wizi kwenye ushirika, roho ya uongo. Ukiona yani huwezi kutoa fungu la 10, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Mkristo mwenye bado anafundishwa kuhusu kutoa fungu la 10, nafikiri anahitaji kuombewa sala ya toba mara mbili. Maana fungu la 10 Ni insurance. Ni insurance ya Mkristo. Kama utoi fungu la 10, mtu asikudanganye. Mchawi atafungua biashara hapa, atafunga biashara yako. Mtu asikudanganye, utarogwa hata ndani ya kanisa na watu wanapona na utapona. Usidanganywe na mtu. Ni Mungu alisema hivi, atoae zaka kamili, nitakemea wale ambao wanapigana naye. Nitakemea wanakula baraka zake. Kama unaamini maandiko mengine, amini maandiko ya Malaki. Na akasema nitafungua madirisha ya wapi? Ya mbinguni, nitakumwagia baraka. Mtu asikudanganya mtu wa Mungu. Hata kama uko juu, Mungu atakuteremsha tu. Na Mungu ana njia kuteremsha watu. Sikudanganyi. Maana hakutakuwa na utofauti basi kati ya watu waaminifu na sio waaminifu. Kama Anania hangekufa, hatungejua kama kulikuwa na mwizi ndani ya kanisa. Na ingelikuwa ni kanisa leo, angesema kwamba hili kanisa ni la mashetani, natoa watu sadaka. Lakini angalia kile tende, Anania anafiria madhabahuni na mke wake, tena siku ya ibada anafiria, sio barabarani. Na kuna watu wengi leo, yani una maono makubwa, unapata mshahara mzuri, pesa nzuri, lakini inaisha ni kama upepo unabeba vumbi, kwa sababu unamuibia Mungu, na chanzo kikubwa ni Roho Mtakatifu. Haiwezekani ya kwamba kuna ndoto zile Mungu anakupatia unaamini ni Mungu. Kuna maono unaona unasema ni Mungu, na unashindwa na fungu la 10. Mtu wa Mungu, nisikudanganye. Mtu atapeleka pesa kwa mganga na atakuroga. Hata kama unaomba tongues, unaweza omba tongues 5 hours, masaa 5. Kama utoi fungu la 10, hiyo maombi inaishia hewani. Usidanganywe na mtu. Maombi inaishia wapi? Hebu geukia mtu muulize, si wewe, mwambie si wewe. Hapana, ni wale walio mbali. Sema amina. Roho Mtakatifu anatupatia nini? Ushirika. Anatupatia ushirika. Nisome Ufunuo 11. Ufunuo 2:11 mstari 11. 2 mstari 11.
Ufunuo 2 mstari wa 11. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Okay.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Achia Wakorinto 13:14. Wakorinto pili 13:14. 13:14, Wafilipi 2:1. Wakorinto pili 13:14.
Korinto wa pili 13 mstari wa 14. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Yes. Wafilipi 2:1. Yes. Wafilipi 2:1. Hivi. Ukiwa na viongozi kanisani na hawatoi fungu la 10, wataua maono uliobeba. Wataua nini? Wataua maono kwa sababu viongozi ndio nguzo ya mchungaji. Kwa hivyo siku ile washirika watajua una viongozi hawatoagi fungu la 10. Viongozi ni wawili, kwa hivyo kila mshirika, mtu na mume wake, mwingine na dada yake, mwingine, utakuta kuna watu karibu 20 hawatoi nini? Fungu la 10. Na fungu la 10 ndio inayosaidia mchungaji kuonyesha maono alionayo. Kuna vitu sometime mchungaji anavifanya hata bila kuitisha mchango. Sema amina. Kwa bishop akasema ukiwa na viongozi wasiotoa fungu la 10 wataua maono ya pastor. Na mimi nakubali 100% hiyo. Nakubaliana na hiyo. Maana ili Musa faulu ni pale Mungu alimwambia ambie Waisraeli walete vitu kwa sababu maskani, walete vitu kwa ajili ya kujenga sanduku la agano, na vitu ambavyo watumishi wa madhabahuni wanatumia, wanaotumika kwa madhabahu. Maandiko yanasema kwamba watu wakaleta vitu mpaka Musa akawaambia imetosha, msilete tena, ngojea project nyingine. Sema amina. Hebu tusome.
Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 1.
Yes.
Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, Ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Sema amina. Vitu vyote chanzo chake ni nini? Ushirika. Mahali kuna ushirika wa watakatifu, hakuna kiburi, hakuna majivuno, hakuna ubinafsi. Na siku zote niseme ya kwamba, nimalize neno la mwisho ya kwamba ukitaka kwenda mbali lazima uwe na ushirika. Lakini ukitaka kwenda haraka nenda peke yako. Na watu wote wanaoenda mbali kiuchumi, kisiasa, kibiashara, kimasomo, kwa namna yote ile, kuna ushirika ulifanyika mahali. Kuna ushirika ako nao mahali. Ukitaka kwenda mbali siku zote, hata katika huduma, lazima kuwa na ushirika. Lazima ujifunze kufanya kazi na wengine. Lazima ukubali kufanya kazi na watu wengine, kwa sababu Mungu hafanyi kazi peke yake, anafanya kazi na utatu wa mbinguni. Sema amina. Kwa hivyo ni makosa sana ya kwamba mtu ameokoka anasema, yani haamini mtu mwingine kanisani ameokoka ni yeye peke yake. Haiwezekani mtu wa Mungu ya kwamba ndani ya kanisa mimi peke yangu ndimi mtakatifu. Hapana. Mahali popote kuna mabaki ya Mungu. Sema amina. Ushirika utakusaidia kujua aina za watu unaweza tembea na wao, aina za watu unaweza ukashare nao maono, aina za watu unaweza washirikisha ndoto yako, kwa sababu kuna mtu unaweza mwambia ndoto uliyoota ikawa ni chanzo ya kukunyamazisha. Inua mikono juu. Sema, Baba, mfalme wa majeshi, asante kwa neno lako. Roho Mtakatifu wa Mungu, naomba ushirika. Kama mwimbaji alivyoimba akasema, naomba ushirika na wewe, nataka ushirika na wewe. Mungu uliye mbinguni, mfalme wa utukufu, umesema mimi ni hekalu, mimi ni kanisa lako Bwana. Baba, chochote cha mbinguni kinapatikana kanisani, kipatikane kwa maisha yangu, kipatikane kwa ujana wangu, kipatikane kwa uzee wangu, kipatikane kwa ndoa yangu, kipatikane kwa huduma yangu, kipatikane kwa biashara yangu. Sema, Roho Mtakatifu, naomba ushirika na wewe, nifinyange Roho wa Bwana, nifanye upendavyo. Sema, Roho Mtakatifu, nifinyange mwenyewe, nifanye upendavyo, nifanye utakavyo. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Natangaza leo Jumapili hii ya mwezi wa 8 tarehe 10 leo, vitu vya mbinguni, hazina za mbinguni, maisha ya mbinguni, baraka za mbinguni zipatikane ndani yangu. Nimekataa Bwana kuishi maisha kawaida. Nimekataa Bwana kutumika kawaida. Nimekataa Bwana kuomba kawaida, kufanya biashara kawaida. Roho Mtakatifu, fanya biashara na mimi, fanya kazi na mimi, imba na mimi, hubiri na mimi, fundisha na mimi, tembea na mimi, ongea na mimi. Roho Mtakatifu wa Bwana, naomba ushirika wako, naomba ushirika wako, naomba ushirika wako katika jina la Yesu. Naomba ushirika wako. Zungumza na Bwana katika jina la Yesu. Adonai, na kuabudu mtakatifu uliye mbinguni. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako Bwana. Kwa kipindi kifupi hiki Adonai, umenipatia kuzungumza kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni utatu wa mbinguni. Roho Mtakatifu ni utatu wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, katika jina la Bwana, nitie nguvu pale siwezi.
Fanyika nguvu ndani yangu Roho Mtakatifu. Fanyika nguvu kwa maisha yangu. Fanyika nguvu kwa watoto wangu. Fanyika nguvu kwa wazazi wangu. Fanyika nguvu kwa mandugu zangu. Roho Mtakatifu na kuomba, nifundishe kuomba. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu ni muombezi, hutufundisha kuomba jinsi Mungu anavyotaka. Maandiko yanasema kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 ya kwamba hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho Mtakatifu wa Bwana hutusaidia kuomba kwa namna isivyoweza kutamkika, akiombea na watakatifu wengine kama apendavyo Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu na kuomba, chukua maombi yangu haya, nifundishe kuomba. Roho Mtakatifu naomba, nifundishe kuabudu, nifundishe kumsifu Bwana, nifundishe Roho Mtakatifu namna kuwa baraka, namna kuwa baraka, namna kuwa baraka juu ya maisha ya watu wako. Nimekataa kuwa mzigo kwenye maisha ya watu, nimekataa kuwa kikwazo kwenye maisha ya watu, nimekataa kuwa mzigo kwenye maisha ya watu. Natangaza niwe ndoa, natangaza niwe baraka, natangaza niwe baraka, natangaza niwe baraka katika ndoa yangu Bwana, katika ndoa yangu Roho Mtakatifu, natangaza niwe baraka kwenye ndoa ya kwangu, kwenye ndoa ya mke wangu. Natangaza Jehova, naomba niwe baraka kwa ndoa za watu wako, kwa ndoa za wateule, kwa ndoa za mataifa. Naomba Roho wa Bwana tembelea kanisa lako. Naomba mchana wa leo, kuna watu ambao walikuwa ni waombezi wakapoteza maombi, walikuwa ni waimbaji, uimbaji ukanyamazishwa, walikuwa ni intercessor Bwana, walikuwa ni asha. Naomba Roho wa Bwana fufua chochote kizuri ndani mwao. Natangaza Roho wa Bwana fufua maisha yao, fufua baraka zao, fufua ndoa zao, kama ulivyomfufua Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokuwa amekufa. Roho wa ufufuo ulimfufua Kristo. Roho wa ufufuo anaitwa Roho wa ufufuo kwa sababu anafufua, anaitwa Roho ufufuo maana anafufua. Natangaza leo kwenye ibada hii, siku ya mwisho ya kurusedi ya leo, natangaza ufufuo, ufufuo wa biashara, ufufuo wa kihuduma, ufufuo wa ndoa, ufufuo wa kazi ya mtu katika jina la Bwana. Natangaza ufufuo kwa masomo ya watoto wako, natangaza ufufuo kwenye uchumi wako, natangaza ufufuo kwenye uchumba wako, natangaza ufufuo kwa boma ya kwenu, natangaza ufufuo. Tangaza, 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 tangaza. Mfalme na kuabudu. Wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Bwana uliyetenda jana na juzi. Tumeona Yesu watu wakipona magonjwa. Tumeona Yesu Roho Mtakatifu akikutukuza. Tumeona Roho Mtakatifu akikuinua katikati ya watu. Tumeona watu wamevuta bangi zaidi ya miaka 19, wanaacha bangi, wanaokoka. Roho Mtakatifu ninakuinua. Roho Mtakatifu ninakuabudu. Wastahili heshima na enzi, Roho wa Bwana. Pokea utukufu mbinguni, Roho wa Bwana. Ubarikiwe chini ya jua na juu ya mbingu. Haufananishwi na Mungu mwingine, Roho Mtakatifu. Tusaidie vinywa vyetu vinene habari za mbinguni, vinene sifa za Mungu wetu. Maandiko yanasema ulimi wetu ni kalamu ya mwandishi stadi. Takasa maisha yetu, takasa vinywa vyetu, takasa biashara, takasa ndoa, takasa kanisa lako. Naomba Mungu, watu wako wakitoka ibada hii, Roho Mtakatifu leta uvuvio ndani mwao, uvuvio katika maisha yao, chochote watagusa. Roho Mtakatifu leta madhihirisho ya kiungu, chochote wanawaza ni cha baraka. Natangaza Bwana haya madhabahu ya wake moto siku na mchana. Watu wakiingia hapo wanaokoka, watu wakiingia hapo wanapona, watu wakiingia hapo wanakombolewa, watu wakiingia hapo wanafunguliwa. Roho Mtakatifu, madhabahu ya wake moto, maana we ni moto ulao. Waimbaji wanapoimba Roho wa Bwana waimbe katika Roho wa Bwana, wacheza vyombo katika Roho wa Bwana, waombezi katika Roho wa Bwana, wachungaji katika Roho wa Bwana, viongozi wanaongoza katika Roho wa Bwana, asha katika Roho wa Bwana. Natangaza Rabi, waachilie neema ya ajabu Bwana ndani ya kanisa lako. Asante Roho wa Bwana. Adonai, pokea utukufu. Naomba siku ya mwisho crusade ya leo isiwe ya kawaida, iwe ya kipekee. Na uinua mkutano mikononi mwako.
Mungu wa utukufu uliyeziumba mbingu na nchi, umetuambia katika maandiko heri mwisho kuliko mwanzo. Tunaomba tuwe na mwisho wenye nguvu nyingi zaidi. Adonai, mwisho wenye nguvu nyingi zaidi. Natangaza katika damu ya mwana kondoo, Mungu aachilia mlipuko hatujawahi kuona. Walete waganga, walete wachawi, walete waabudu shetani wa kuabudu wewe, walete wenye madeni walipie madeni, walete wenye HIV wapatie uzima, wenye kansa na presha wapatie uzima, walete walemavu wapatie uzima, walete viziwi na mabubu wapatie uzima, walete waliokata tamaa na maisha wapatie uzima, walete matasa wapatie watoto, walete wasomi wasio na kazi wapatie kazi. Roho Mtakatifu, naomba na kutumu ukainua uchumi wa mtu, ukainua ndoa ya mtu, ukainua biashara ya mtu. Asante Bwana majeshi uliye mbinguni, uliyeanza nasi mkutano ukamaliza na sisi. Baba, ni asante kwa sababu Mungu umetenda. Asante kwa sababu ndivyo utakaofanya. Nimetangaza kila mtu anapotoka ibada hii, Roho Mtakatifu mkumbushe, mkumbushe kwamba mbingu ipo, mkumbushe kwamba uzima wa milele upo, mkumbushe kwamba dhambi ni sumu ya mwanadamu, dhambi ni sumu ya kiroho, dhambi ni sumu ya mwanadamu, dhambi ni adui wa Mungu, dhambi mshahara wake ni mauti. Kumbusha watu wako Roho Mtakatifu, wakumbushe habari za mbingu, wakumbushe mapenzi ya Baba. Asante Jehova, pokea utukufu Bwana kwa sababu umetenda. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa liseme amen. Sema tu Bwana Yesu, mfalme wa majeshi, pokea heshima na enzi na nguvu, uweza, mamlaka na utukufu ni vyako. Mwanadamu asiguse utukufu. Kwa chochote umenipa kufanya, kwa chochote umenipa kukuwakilisha, kwa chochote umenipa kunena, utukufu kurudie. Maana utukufu wako haushiriki na mwanadamu. Pokea heshima, pokea mamlaka. Uliyeanza na sisi ndio utamaliza na sisi. Neema ya mwisho iwe kuu zaidi kuliko neema ya kwanza, tangu sasa na hata milele. Amen.